Lakini nimeona nami niseme kidogo.
Wana press wale aliniambia mimi wiki iliyopita ya kumtambulisha kocha.
Kwanza niwashukuru sana benki ya CRDB kwa kukubali kuingia partnership hii na klabu bora, klabu ya Simba, klabu ambayo inatikisa namba 7, tunakwenda.
Kwanza kuingia mkataba na ndio.
Haikuwa kazi rahisi kwa mabenki haya kuingia kufanya kazi na vilabu. Wametathmini, wamegundua kwamba Simba ni sehemu sahihi. Na Simba hatuna dogo. Tuliona jambo hili haitoshi, tulifanya ofisini kwa ukubwa wa benki hii, tukasema hapa panatutosha. Niwaombe sana wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, tuoneshe ukubwa wetu, twende kwenye matawi yote ya benki hii nchi nzima, tukapate huduma za benki hii, kwani sasa ni partner wetu rasmi. Sisi kama Simba Sports Club tunahakikishia benki ya CRDB kufanya kazi nanyi bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu na malengo yenu, na huku tukizingatia kwamba CEO wetu ndugu Imani ametoka kwenye bank industry, kwa hiyo ni mtu anafahamu mabenki yanahitaji nini. Kwa hiyo tuna imani kwamba benki ya CRDB itafurahi uwepo wetu kama partner wenu. Lakini pamoja na Simba kufanya kazi na CRDB, hii ni njia mojawapo ya vilabu hivi kujikomboa. Vilabu hivi vinaendeshwa kwa gharama kubwa. Tunaamini partnership hii ya CRDB itakwenda kuchangia pato letu ili kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa bora. Sasa tuko namba 7, nadhani kwa partnership hii ya CRDB mwaka huu labda namba 3 hivi Afrika. Lakini pamoja na yote, pamoja na tukio hili muhimu, kwa sababu ni tukio la husisha klabu, ni vizuri tukazungumza mpira kidogo. Klabu ya Simba pamoja na partnership hii mwaka huu imejidhatiti kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tutashiriki ya nje na ndani ya Tanzania. Mwaka huu unyama utakuwa mwingi. Hapa Tembo, pale Simba. Tumesajili vyuma vitatu vimetua, hivyo vinavyokuja bahari itapasuka. Hivi karibuni mimi na ndugu Mohamed Dewji tumefanikisha kumsajili mchezaji mmoja mkubwa sana kwenye klabu moja maarufu, na hivi karibuni tutamtangaza, ambaye tunaamini atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na management ya klabu ya Simba, kadi ile namba 1 ya Platinum kwa heshima ya ndugu Dewji apewe ndugu Mohamed Dewji. Kwa kweli anafanya kazi kubwa, Na jitihada zake ndio zimetufikisha hapa. Yupo, yupo sana. Atakuwepo, yupo, yupo. Wenye wivu wajinyonge. Lakini pia hapa nimeona ugeni wa wachezaji wetu wawili. Nimemwona Baleke, lakini nimemwona Che Malone. Hebu msogee hapa tuwaone. Kwa niaba ya wachezaji wengine, unyama unyama, unyama mwingi yupo.
Simba, niko mtoto wa Simba. Mimi naenda narudia. Asante sana.
Mmemsikia? Amesema yupo. And now si mnataka Che Malone aseme? Huyu ni MVP. Wachezaji hao wanaendaga Ulaya tu, lakini kaja unyamani. Che Malone, you see your fans, you can say something to them. Welcome.
Simba! I'm very happy to be here. I know your expectations are high, but I will do my best not to let you down, to live up to the expectation. Long live Simba. Thank you.
Mmemsikia? Mmemsikia alichosema? Amesema matarajio ni makubwa, atahakikisha kwamba yanafikiwa. Taratibu zao zinakamilika na wao watajiunga na wenzao kwenye kempu yetu kule Uturuki, sio Malawi, Uturuki. Kwa hiyo sasa wameharibu ratiba yangu ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mgeni rasmi utaniwia radhi. Ha? Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni wanasimba wenye furaha na naamini wanasimba ndio wana Simba wenye furaha kuliko wakati wowote. Na nataka niwaahidi wiki mbili hizi Mtafurahi zaidi. Maafa makubwa yanakuja. Hizi ni rasharasha. Baada ya kusema hayo, niseme sasa nimkaribishe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Zungu, mbunge wetu wa Ilala, ambapo ni klabu ya Simba ipo. Nimalizie kwa kusema hapa Tembo, pale Simba. Unyama, unyama, imetosha eh?
Simba, Simba.
Tafadhali tumkaribishe mgeni rasmi aje kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uweze kuzungumza na wanasimba hapa.
Thank you so much.